Ameyazungumza hayo mara baada ya kukabidhi fedha taslim zilizotolewa na kamati ya Mwaka Kogwa kwa walimu wakuu wa skuli 7 za vijiji vya Makunduchi, wenye viti wa kamati za mashirikiano ya vijiji hivyo pamoja na uongozi wa hospitali ya wilaya ya Makunduchi. Amesema imezoeleka kwamba matamasha mengi hufanyika kama ni sehemu ya utamaduni pekee, hali inayopelekea kutoleta tija za kimaendeleo kwa wazawa wa vijiji vinavyoanzisha matamasha hayo. Hivyo hatua hiyo itasaidia kurudisha imani kwa jamii juu ya ukuzaji wa matamasha hayo.
Mwaka Kogwa miongoni mwa tija yake ni haya mafanikio tuliyopata leo hii. Kwa hiyo atakaye kuja kutuuliza kesho kwa nini tunafanya Mwaka Kogwa, tuna zaidi ya majibu 1000 ya kwa nini tunafanya Mwaka Kogwa. Na sio tu majibu yenye vielelezo vinavyoonekana. Maana akikuuliza Mwaka Kogwa unapatikana vipi, pengine kaja siku ambayo hatupo kwenye Mwaka Kogwa, mpeleke mkahawani, kamuonyeshe yale majengo mawili, haya ni miongoni mwa tija ya Mwaka Kogwa. Mpeleke kwenye shehia ambazo leo hii zimepata kwenye kamati za mashauriano, kila kamati imepata 100,000 kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za mashauriano kwenye shehia husika. Nini italeta tija yake hiyo? Wataweza kufanya shughuli kama ni mashauriano, kuelimisha vijana wetu huko. Tuna mambo mengi, tuna suala la amani na utulivu, sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, linahitaji watu waelimishwe. Kuna suala la mmomonyoko wa maadili, vijana waelimishwe. Ni kamati hizi za mashauriano ndiyo zitatekeleza wajibu huo.
Aidha, amesema serikali kwa kushirikiana na kamati za matamasha hayo zimefikia hatua za kubadilisha taswira na kufanya yawe endelevu zaidi ili kuyatengenezea vyanzo vya mapato vitakavyosaidia huduma mbalimbali za kimaendeleo katika vijiji hivyo.
Matamasha haya kwa kipindi kirefu kilichopita tulikuwa tukiyafanya kama ni sehemu ya ada kwenye vijiji, na hilo hatuwezi kuyaacha kwa msingi huo kwamba lazima ada zetu za vijijini ziweze kufanywa ili ziendelee kuwa sehemu ya utamaduni wetu, sehemu ya urithi wetu, lakini pia ni sehemu ya mila na desturi zetu.
Mwenyekiti wa kamati ya Mwaka Kogwa Mzee Mwita Masemo amesema lengo la kutolewa fedha hizo ni kuona jamii inanufaika na makusanyo yaliyopatikana mwaka huu kupitia tamasha hilo.
Hospitali kwa kuwa ndio inahudumia watu wote wa wilaya, tumeichangia 500,000 na 525,000. Lakini hawa wana masharti, hatuwapi pesa taslimu, tunawapa risiti ya mafuta ambayo tayari tushayanunua yako sheli. Hatutaki yakachukuliwe kwa vigeloni au madumu. Itoke gari ya hospitali ikatie mafuta kwa ajili ya wagonjwa, hususan mama wajawazito na wale wanapata ajali za ghafla.
Naye mkuu wa wilaya ya Kusini Idrisa Kitwana Mustafa amesema pamoja na walimu na madaktari kutoka hospitali ya wilaya ya Makunduchi wameishukuru kamati hiyo kwa kuwapatia fedha hizo, kwani zitasaidia kupunguza baadhi ya matatizo yanayozikabili taasisi za kimaendeleo kijijini hapo.
Maana ukikuta elimu ndo hiyo, ukikuta kamati ya mashauriano ya shehia, maana ndo jamii yenyewe. Lakini ukija ukikuta afya, nani asiyejua? Hapa tunajua kila siku hapa na wenzetu wa hospitali, mheshimiwa, hatuna mafuta, we hatuna mafuta, ndio 525,000. Mwaka Kogwa, hongereni sana. Sasa.
Tamasha la Mwaka Kogwa hufanyika kila mwaka na kuhudhuriwa na wageni kutoka mataifa mbalimbali. Salha Suleiman, ZCTV Habari.